Katika mitandao ya kijamii na kurasa mbalimbali za viongozi na vigogo wa chama cha Chadema kuna taarifa muhimu na yenye wasiwasi kutoka kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuhusu usalama wa mwenyekiti wao Tundu Antipas Lissu. Na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimesema kina wasiwasi mkubwa kuhusu usalama wa mwenyekiti wake Tundu Lissu ambaye anaendelea kushikiliwa kizuizini kufuatia taarifa ya shirika la World Liberty Congress iliyodai kuwepo kwa hofu kuhusu usalama wake. Katika taarifa kwa umma iliyochapishwa leo Jumatatu Julai 27 mwaka 2026 kupitia ukurasa rasmi wa chama hicho kwenye mtandao wa X, Chadema imesema imepokea kwa masikitiko makubwa taarifa hiyo na kueleza kuwa imeongeza hofu kuhusu hali ya usalama na ustawi wa Lissu akiwa chini ya uangalizi wa dola. Chama hicho kimesema kuendelea kwa Lissu kushikiliwa kwa zaidi ya siku 472 kunafuatia historia ya mateso ya kisiasa iliyowahi kumkumbana nayo, ikiwemo kunusulika katika jaribio la mauaji, kukamatwa mara kadhaa na kufunguliwa mashtaka ambayo Chadema inadai kuwa yana msukumo wa kisiasa kutokana na msimamo wake wa kutetea demokrasia, haki za binadamu na mabadiliko ya katiba na utawala wa sheria. Chadema pia imelikumbusha jeshi la magereza wajibu wake wa kikatiba na kisheria wa kuhakikisha usalama wa wafungwa na kusema halitakubali madhara yoyote au tishio dhidi ya usalama wa Tundu Lissu akiwa kizuizini. Aidha, chama hicho kimemtaka mkuu wa gereza la Ukonga kuchukua hatua za haraka kuhakikisha usalama wa mwenyekiti huyo, kutoa taarifa kuhusu hali yake na kuhakikisha haki zake za kikatiba na kibinadamu zinazingatiwa kikamilifu. Katika taarifa hiyo, Chadema kimerudia wito wake wa kutaka Tundu Lissu aachiwe huru bila masharti, ikisisitiza kuwa hana hatia na si muhaini. Vilevile chama hicho kimetoa wito kwa jumuiya ya kitaifa, jumuiya ya kimataifa, taasisi za kidemokrasia na mashirika ya kutetea haki za binadamu kuendelea kufuatilia kwa karibu hali ya Lissu na kutumia njia za kidiplomasia na kisheria kudai kuheshimiwa kwa haki zake. Taarifa hiyo imesainiwa na mkurugenzi wa mawasiliano na uenezi wa Chadema Brenda Rupia. Taarifa hii inatokana na hofu iliyotolewa na World Liberty Congress kuhusu usalama wa Tundu Lissu. Chadema imetumia fursa hii kuongeza shinikizo la kisiasa, kisheria pamoja na kimataifa. Chama kinakumbusha jeshi la magereza wajibu wake wa kikatiba na kisheria wa kuhakikisha usalama wa wafungwa. Hii ni msingi muhimu sana. Haki ya usalama ni haki ya msingi hata kwa mtu anayeshtakiwa. Chadema inasisitiza historia ya mateso ya kisiasa ya Lissu kama vile jaribio la mauaji, kukamatwa kwa mara nyingi sana na mashtaka yanayodaiwa kuwa na msukumo wa kisiasa. Inarudia wito wa kuachiliwa huru bila masharti na kusisitiza kuwa hana hatia na si muhaini. Wito wa jumuiya ya kimataifa, taasisi za kidemokrasia na mashirika ya haki za binadamu unaonyesha kuwa Chadema inategemea shinikizo la nje pamoja na la ndani. Taarifa hii inaonyesha wasiwasi wa kweli wa Chadema kuhusu usalama wa kiongozi wao. Baada ya siku 472 kizuizini, hofu ya usalama si jambo la kupuuzwa, hasa kwa mtu mwenye historia ya jaribio la mauaji. Ikiwa shirika la kimataifa kama World Liberty Congress linatoa hofu, basi serikali na jeshi la magereza wanapaswa kutoa taarifa wazi kuhusu hali yake ili kupunguza wasiwasi. Kumbukumbu ya jaribio la mauaji la mwaka 2017 na kukamatwa mara nyingi inaongeza uzito wa hofu hii. Hii si wasiwasi wa kawaida. Chadema inafanya vizuri kukumbusha wajibu wa kikatiba. Mkuu wa gereza la Ukonga anapaswa kutoa taarifa ya hali ya Tundu Lissu. Wito kwa jumuiya ya kimataifa unaonyesha kuwa kesi hii bado inaangaliwa nje ya nchi na hii inaweza kuongeza shinikizo la kidiplomasia. Taarifa hii inakuja wakati wa mjadala mkubwa wa katiba mpya na kauli mbalimbali kuhusu kesi ya Lissu, ambapo hii inaongeza mwelekeo wa haki za binadamu katika mjadala huo. Kwa ujumla, taarifa ya Chadema ni wito wa dharura unaostahili majibu wazi kutoka kwa mamlaka husika. Haya ni uchambuzi wa kina wa taarifa ya Chadema kuhusu usalama wa Tundu Lissu, na hofu hii inahitaji majibu. Je, wewe ndugu mpenzi mtazamaji, mfuatiliaji wa chaneli hii, una maoni gani kuhusiana na haya yanayoendelea hivi sasa kuhusu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Mheshimiwa Tundu Antipas Mughwai Lissu ambaye anashikiliwa Maabusu au tuseme gerezani kwa siku 472 toka kukamatwa kwake, na kesi yake bado inapigwa kalenda kila siku na hajui hitimisho wala mwisho wake. Kwa hiyo Chadema imetoa tamko na kuandika kwenye ukurasa wao wa X kuwa ina wasiwasi na usalama wa mwenyekiti wao wa taifa. Je, wewe nini maoni yako kuhusiana na yanayoendelea sasa hivi?